Kizota 2021. Shangwe katika njia yake. Lakini jana tulisema shangwe katika afya. Kizota 2021, shangwe katika afya. Karibuni wapenzi wasikilizaji na watazamaji mnaotazama sehemu mbalimbali. Asante kutoka Dar es Salaam, Singida na huko Dodoma, sehemu mbalimbali mnaotusikiliza, karibuni sana, na mnaotutazama endeleeni kutazama tuweze kufahamu namna ambavyo tunapaswa kutunza afya zetu. Jana tuliona namna ambavyo lishe inavyokuwa ina manufaa katika afya zetu, lakini lishe hiyo tuligusia katika vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi, na tukaona kwamba ni hatari tunapoacha kula vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi. Kina mama tumeipata hiyo salamu, na kina baba waweze kuwa na afya njema kutokana na kina mama wanavyokuwa wakipika vyakula vyenye afya bora. Danieli 1 mstari wa 8, Danieli aliazimia moyoni mwake kwamba hatojitia unajisi kwa vyakula vya mfalme visivyokuwa na afya. Hivyo familia zetu zizamirie kufanya mabadiliko katika afya. Kuna amri 8 za afya, na katika amri za afya juzi tuliona na jana amri moja ya chakula bora, lakini katika amri hizi kuna amri ya pili ambayo ni mazoezi, amri ya tatu ni kunywa maji, lakini amri ya nne ni jua, amri ya tano hewa safi, amri ya sita pumziko, amri ya saba kiasi, na amri ya nane kumwamini Mungu. Lakini leo tutaangalia kuhusiana na amri ya pili ambayo ni mazoezi. Tuna mgeni wetu hapa ambaye ametufikia kutoka Mwanza, ni medical missionary Mr. Naftali. Karibu uweze kutuonesha namna ambavyo tunaweza kutambua kwa sisi ambao hatufahamu mazoezi. Asante. Tutaendelea kuona na kujifunza jinsi ambavyo tunapaswa kuwa na afya katika na namna ambavyo tunafanya mazoezi. Watu walio wengi Tanzania huishi vijijini, kweli sio kweli? Ambao mazoezi yao ni kulima, wanavuta hewa safi, wanapata mwanga wa jua, na hicho kitu kupata mwanga wa jua ni kitu cha kawaida kwao. Lakini miji inaongezeka, watu wengi sasa wanaishi mijini. Hufikiri kwamba kutembea katika jua labda ni kujitesa au ni kuchomwa na jua, na huona kwamba ni adhabu wakati mwingine. Zamani wengi waliishi vijijini na mazoezi yalikuwa ni kawaida kila siku. Lakini leo watu wengi wanaishi mjini, usahau kwamba wanapaswa kufanya mazoezi ya kutembea hata wanapokuwa wakienda kazini au kufanya shughuli mbalimbali wakiwa katika mazingira ya nyumbani. Kutembea kwa miguu au kufanya mazoezi ni faida kwa afya yako. Usije kufikiri kwamba unajitesa, mtu wa Mungu. Unapotembea unafanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Na tunamshukuru Mungu kwa pamoja kwa wale ambao wamezaliwa vijijini, wanamshukuru Mungu kwa mbaraka huo. Wanapokuwa vijijini hupata kila kitu ikiwemo hewa safi na mazoezi, kwa sababu kazi nyingi za vijijini kwa kweli huwa zinafanya mwili kuwa vizuri, hasa kazi ya kilimo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mgeta ambaye alikuwa anatamani sana kufanya yale mazoezi ya ngumi. Alikuwa na umri wa miaka 28 na alikuwa ni mnene na alikuwa na uzito wa kilo 82, lakini urefu wake ulikuwa ni mita 1.65. Alikuwa na ziada ya kilo 15 na tumbo kubwa, yani kitambi, watu wengi tumezoea. Huyu Mgeta alitaka kujiunga na mchezo huo wa ngumi. Lakini mwenyekiti wa kile kikundi cha mchezo wa ngumi alimzuia kwa sababu hakuwa na vile vigezo, alikuwa na mwili mkubwa na alikataliwa. Alishauriwa apunguze uzito kwa kufanya mazoezi ya nguvu. Mgeta alikubali na baada ya muda alikuwa na umbo ambalo linastahili kuweza kufanya ule mchezo. Na aliweza kujikunja huku na kule akikwepa ngumi za yule mpinzani wake. Hivyo Onekana kwamba ni bora na anafaa kwa wakati huo kwa sababu alitii vigezo vya mazoezi. Karibu leo tuweze kujifunza na kuelewa jinsi ambavyo kufanya mazoezi kunawezaje kutusaidia kuweza kupata kuishi. Karibu.
Fanya mazoezi ili upate afya na kuishi vizuri. Siku hizi watu wengi huishi mijini na miji imejaa watu na magari yanayotoa uchafu moshi. Na baada ya kazi, watu wa mjini badala ya kufanya mazoezi hupumzika wakiangalia runinga. Kwa mfano, wanaangalia Yanga na Simba wakicheza. Yaani wao wanasherekea wengine wanaofanya mazoezi, lakini wao hawafanyi mazoezi.
Katika Mwanzo 2:15 tunaona kwamba Mungu alimpatia maagizo Adam ya kuilima bustani na kuitunza. Hivyo hili ni agizo ambalo Mungu alilitoa tangu mwanzo. Kwa hiyo kilimo ni kazi yenye heshima kubwa. Wakulima oye! Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo inatupa sisi nguvu. Mimi nimesimama hapa kwa sababu nimekula. Bila mkulima mimi nisingekuwa na nguvu za kusimama hapa, watu wa Mungu. Hivyo kina mama, kina baba wawafundishe watoto, tuhusike na sisi kuwafundisha watoto kazi za bustani. Kwani kazi za bustani humfanya mtoto akue kiakili, kimwili na kiroho. Ukisoma katika kitabu cha Education, mwandishi Ellen G. White katika sura yake ya 10 na ya 11 anasema Mungu katika asili anaeleza jinsi ambavyo ukuaji wa kiakili na kimwili wa mtoto wako, hata wewe ukuaji wako wa kiroho, kiakili na kimwili katika hizo nyanja tatu zitakuwa bora endapo unafanya kazi katika bustani ukihudumia na kuitunza, na hata ukiwa na shamba kubwa ukafanya mazoezi ya kulima, wewe ni mtu bora, usijione wewe ni duni. Hivyo wakulima, msijione ni duni, nyinyi ni watu wa thamani sana, Mungu anawathamini.
Wakulima oye!
Oye! Ni nini matokeo ya kutokufanya mazoezi?
Uzito wa kupindukia. Naona hawa watoto wana umri mmoja, lakini mwingine ana uzito mkubwa. Uzito kama huu ni ugonjwa, lakini mtu huyu angetumia dawa ya chakula bora na ya mazoezi ya leo, anaweza kupona ugonjwa huu. Magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu. Mishipa ya damu ni kama hii mnaoona kwenye picha hii. Ukifanya mazoezi, mishipa inapanuka, inakuwa mikubwa, kwa hiyo inapitisha damu vizuri. Na kutofanya mazoezi, wataalamu wanasema ni hatari sawa na kuvuta sigara au tatizo la kuwa na mafuta mengi. Watu wasiofanya mazoezi kiafya wanafananishwa na watu wanaovuta sigara au kunywa pombe. Lakini mazoezi, kukosa mazoezi kunaleta ugonjwa wa kisukari. Lakini pia kuna gonjwa la vitobo vya mifupa. Mifupa huvunjika kwa urahisi na mtu anapungua urefu, mwili hupinda. Tungeweza kuonyesha jinsi ilivyo.
Karibu Daktari Missionary Mr. Naftari, utuoneshe namna ambavyo mtu asipofanya mazoezi anaweza akapinda mgongo.
Watu wengi hufikiri kwamba wazee wanapinda kwa sababu ya uzee, lakini sivyo hivyo. Ikiwa unafanya mazoezi utakuwa na urefu wa kawaida kama ulivyokuwa ukiwa na miaka 20, na utakuwa na pia uzito kama ule wa miaka 20. Kuta wazee wengine wanatembea namna hiyo kwa sababu hawajafanya mazoezi. Lakini mazoezi pia yanaleta msongo wa mawazo. Naona katika picha hii watu wawili ambao wana msongo wa mawazo.
Mazoezi,
Mazoezi yanaondoa msongo wa mawazo. Kafanye mazoezi. Ukiwa una msongo wa mawazo unakuwa unajisikia vizuri na msongo wa mawazo huondoka. Lakini kuna faida za mazoezi ambazo tunaweza kuzitambua leo na tukafanya mabadiliko.
kuna faida zingine za mazoezi: kuzuia magonjwa ya uzeeni. Lakini magonjwa mengi yamesemwa ya uzeeni, lakini sio ya uzeeni, kama ugonjwa wa presha, ugonjwa wa kisukari na magonjwa ya viungo kama magoti, migongo kadhalika. Lakini huzuia ugonjwa wa presha ya kupanda, hushusha kiwango cha mafuta yale yanayoitwa lehemu, mafuta yanayoganda kwenye damu na kusababisha presha ya kupanda, kusababisha watu kupata kiharusi na kupata shambulio la moyo. Huboresha mzunguko wa damu. Mazoezi huongeza nguvu ili mtu amshinde mpinzani wake, kama mlivyoona ndugu Mageta alivyoweza kumshinda kupata wanachama na kuweza kufaulu katika michezo. Lakini tuseme kwamba hatuwezi kupata kombe la dunia Tanzania kama hatutaongeza mazoezi. Hufanya misuli na mifupa ikue kufikia kima chake kamili. Misuli na mifupa inafikia kima chake kamili mtu akiwa na miaka 35. Huupa mwili nguvu na kujenga kinga. Huongeza uwezo wa mishipa ya damu kupanuka au kusinyaa katika kusukuma damu kupeleka kwenye mwili. Lakini jambo lingine ni kwamba mtu anayefanya mazoezi anapunguza mapigo ya moyo. Kupunguza mapigo ya moyo maana yake ni kwamba moyo unaweza ukapiga mara 60 lakini ukapeleka damu sawa na yule anayepiga mara 80. Sasa kupiga mapigo 80 kwa dakika ni mapigo 42 milioni kwa mwaka. Lakini hebu linganisha na mtu ambaye mapigo yake ni 70 kwa dakika. Yeye kwa mwaka ana mapigo 36 milioni tu. Kwa hiyo amepunguza mapigo milioni 5. Kwa hiyo kwamba ameongeza urefu wa maisha yake.
Faida za mazoezi tumeziona, lakini ubongo unanufaika vipi na haya mazoezi?
Ubongo ndio kiungo cha maana zaidi kuliko viungo vyote. Huboresha kujisikia vizuri, huleta furaha, huondoa uchovu, huondoa msongo wa mawazo, huboresha usingizi.
Asante. Lakini vipi nikipata dharura? Mfano mlango umepigizwa, mtoto kapita pap kaupigiza mlango. Kama sifanyi mazoezi, hivi mimi nitakuwa niko katika hali gani? Au kitu kikadondoka sufuria jikoni, nitakuwa niko katika hali gani kama sifanyi mazoezi? Mishipa yangu ya moyo itakuwa ina hali gani?
Nimeshasema kwamba mazoezi hupanua mishipa ya damu ili damu ipite kwa urahisi. Bomu liliteremka kwenye mji mmoja katika vita vya mataifa mawili. Bomu hilo halikupiga nyumba wala mtu yoyote, lakini kwa hofu ya kishindo chake watu wawili walifariki ghafla. Mishipa ya damu ya mioyo yao vilishindwa kutanuka vizuri kumudu kishindo hicho, kwa sababu hawakuwa na mazoea ya kufanya mazoezi. Naweza kusema labda ajali ya basi, wanaokufa wa kwanza ni wale ambao ni wadhaifu. Udhaifu unaweza kutokana na ukimwi au kutokana na TB, lakini udhaifu ulio mwingi unatokana na watu wasiofanya mazoezi.
Lakini mazoezi mazuri ni yapi hasa katika mazingira gani?
Mazoezi yoyote ni mazuri, lakini tuseme kwenda kazini kwa miguu, kupanda ngazi kwa miguu badala ya kutumia lifti, kupanda baiskeli badala ya kupanda daladala, kulima shamba. Nimesema kulima shamba ndio zoezi linalo wapata Watanzania wengi, nalo ni zuri na ni la heshima. Fanya mazoezi kila siku, dakika 30 kila siku, yanajiongeza kutwa.
Lakini ni vipi hapo kwamba dakika 30 inajiongeza kwa kutwa? Niwe nafanya kila baada ya dakika 30 siku nzima?
Na nimechukua neno kujiongeza, neno ambalo linatumika kwa Kiswahili cha kisasa cha vijana. Nasema ukifanya mazoezi dakika 30 utakuwa na damu itakuwa imetembea vizuri mwilini, imelisha sehemu zote za mwili, na pia utakuwa umepata oksijeni, hewa safi katika kila sehemu ya mwili wako, na hiyo itakusaidia kwa siku nzima, hata usiku utapata usingizi mzuri.
Asante. Mazoezi yanapunguza vifo. Ni kwa vipi mazoezi yanaweza yakapunguza kifo?
Mchoro huu unaonyesha vifo kwa watu 10,000. Watu wanaofanya mazoezi 10,000 wanakufa watu 40 tu. Lakini kwa watu wasiofanya mazoezi 10,000 wanakufa watu 122 kwa mwaka. Sasa ikiwa watu hao wataamua kufanya mazoezi, basi vifo vinapungua, vinakuwa 68 tu kwa watu 10,000. Kwa hiyo kwamba hata wewe sasa uliyekuwa hufanyi mazoezi, ukianza kufanya mazoezi utapunguza uwezekano wa wewe kufa kabla ya muda wako, kabla ya kuzeeka.
Asante, hiyo tumeipata vizuri. Vipi kuna mbingu mpya na nchi mpya? Vipi kutakuwa kuna nini huko kuhusiana na kutunza bustani? Je, itakuwepo au kulima kwa kufanya mazoezi kwa namna ipi?
Hata nchi mpya tutalima mashamba.
Amina.
Isaya 65 fungu la 21 inasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu, ni wagogo hao, na kula matunda yake.
Amina.
Lakini anasema zaidi katika Isaya, bali wao wamngojeae Bwana, ni sisi tunamngojea Bwana, je, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbiu wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya 40 fungu la 31.
Amina, watu wa Mungu. Kama tunatazamia kuishi katika nchi mpya, hivyo tusidharau kilimo. Kuna kilimo.
Kwa maana hiyo, kwa kufanya mazoezi tunaweza kuwa na nguvu za kimwili na za kiroho, sawa sawa na manabii na maneno ya nabii Isaya.
Asante.
Asanteni.
Mbarikiwe sana. Karibu tena hapo kesho tutakapoendelea na somo la kunywa maji. Tutajua nani anywe maji kwa kiasi gani kutokana na uzito gani alionao. Hivyo karibu usikose, mwalike na jirani yako ili aweze kuelewa na kutambua umuhimu wa kunywa maji.
Tunawakaribisha wote muwe medical missionary. Na medical missionary kutoka Mwanza, huyu anatoka Singida, lakini kule Dar es Salaam pia wako wengi. Yaani kila Mwadventista anaweza kuwa medical missionary.
Amina.
Yaani wewe ukifundisha watu hata mazoezi tu, umewapa dawa ya kupunguza nusu ya vifo vya mapema kabla hujafikia kiwango umri uliopangiwa na Mungu.
Amina. Amina. Amina, asante. Karibu tena kesho tuweze kutambua umuhimu wa maji. Asante.